Huu ni mwezi Februari na tunafahamu michuano ya kimataifa inaenda sasa kuwaka moto, ambapo tarehe 10 Wekundu Msimbazi Simba atakuwa anacheza na Horoya kule Guinea, lakini Young Africans wao wataenda kucheza na Monastir ya kule Tunisia. Sasa tunafahamu sheria za CAF kwa sababu Simba na Yanga wana udhamini wa kampuni ya kubeti, na kwenye michuano ya kimataifa wao pia wanadhaminiwa na kampuni kubwa ya kubeti. Sasa ule udhamini ambao upo kwenye jezi inabidi uweze kuutoa na kuweza kuweka udhamini mwingine ambao utaweza kupata. Ndio maana Wekundu Msimbazi Simba tulikuwa tunaona wanaweka Visit Tanzania, na tumeona kwamba official Young Africans CAF Confederation Cup Kits 2023, na tumeona hapo Fiston Kalala Mayele pamoja na Kennedy Musonda pamoja na golikipa Abu Twalib Mshery wakiweza kutambulisha uzi, Mshery akivaa uzi wa njano, lakini pia Kennedy Musonda akivaa uzi wa kijani, na kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ameweza kuvaa uzi mweusi. Na kwa kuangalia tu uzi mweusi kama kawaida, kama msimu uliopita take two, kama msimu huu ambao ulikuwa bora kwa Yanga kwa upande wa jezi nyeusi na ziliweza kuisha mapema, na mpaka sasa hivi naona kabisa jezi nyeusi ndio ambayo itakayouzwa sana kwa upande wa Yanga, kwa sababu ni jezi ambayo imedesigniwa vizuri na Sheria Ngowi, na ameweza kuweka matilio mazuri, na jezi hii itakuwa inapatikana kwa 50,000 katika makao makuu ya Young Africans kesho. Ukienda pale Mwananchi utaweza kupata jezi hiyo hapo kwa bei ya shilingi 50,000 kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Hii jezi itakuwa ni special na itaanza kuonekana kule na Monastir kule Tunisia, ambapo Young Africans walikuwa mchezo wa kwanza kabisa kujitupa dimbani. Shukrani sana, usisahau kusubscribe YouTube channel. Asante.